You cannot chart a way forward clearly.
Huwezi ukatengeneza njia ya huko mbele unakoelekea.
I was chatting a few months ago with our elder Generali,
Alikuwa anaongea miezi michache iliyopita na mzee wetu Jenerali,
and he was telling me about the stories of the Moshi Conference,
na alikuwa akimwambia hadithi za kuhusu mikutano kule Moshi,
which was here in Tanzania.
ambapo ilikuwa ni hapa Tanzania.
Still to speak about whenever our people had problems, they have always come together.
Jambo ambalo lilikuwa likizungumza kwamba kila watu wetu wakipata matatizo walikuwa wakija pamoja.
Once upon a time, Uganda had a dictator called Idi Amin,
Hapo zamani Uganda ilikuwa ina dikteta anaitwa Idi Amin,
who declared himself life president.
ambaye alijitangaza kuwa rais wa maisha.
It was a problem for Uganda,
Ilikuwa ni tatizo kwa Uganda,
but also a problem for East Africa and Africa,
lakini pia ilikuwa ni tatizo la Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wake,
because dictatorship in one country is a threat to democracy everywhere else.
kwa sababu dikteta ndani ya nchi moja ni hatari kwa demokrasia ya nchi nyingine.
So in 1979,
Kwa hiyo mwaka 1979
the brothers and sisters in East Africa came together
kaka na dada wa Afrika Mashariki
in Tanzania, in Moshi,
hapa Tanzania kule Moshi,
in a conference that was dubbed the Moshi Conference.
katika mkutano ambao uliitwa Moshi Conference, mkutano ulifanyika kule Moshi na ukapewa jina la Moshi Conference,
And they decided that to stop dictatorship from spilling all over East Africa, they had to stop it in Uganda.
na wakakubaliana kwamba ili udikteta usiendelee katika nchi zingine, inabidi waudhibiti udikteta ulioko Uganda.
And that unity stopped Idi Amin and many other Idi Amins in East Africa.
Na maamuzi au na umoja huo uliweza kumzuia Idi Amin na udikteta mwingine kusambaa katika nchi zingine za jirani na Afrika kwa ujumla.
43 years later, 43,
Miaka 43 baadaye
we have a new Idi Amin in Uganda.
tuna Idi Amin mpya kule Uganda.
In 1979, when he was my age,
Mwaka 1979 ambapo alikuwa na umri wake
when he was fighting against Idi Amin,
akipambana na Idi Amin, Museveni akipambana na Idi Amin,
he was saying that he's fighting against Idi Amin because Idi Amin wants to be life president.
alisema anapambana na Idi Amin kwa sababu Idi Amin anataka kuwa rais wa maisha.
Today, 43 years later,
Na leo miaka 43 baadaye
General Museveni has been president of Uganda for 36 years.
General Museveni amekuwa rais wa Uganda kwa miaka 33.
When he came to power, I was only 4 years.
Alipokuwa rais alikuwa na miaka 4. Mheshimiwa hapa alikuwa na miaka 4.
Today, I am 40 years.
Leo ana miaka 40.
And he has no plan of retiring.
Na hana mpango wa kuachia madaraka.
As a matter of fact, he wants to become a king in Uganda.
Na kwa habari za uhakika ni kwamba anataka kabisa kuwa mtawala kwa maana ya mfalme kule Uganda.
He wants to remove the right to elect president from the people of Uganda so that he can make his son the prince and the monarchy continues.
Anataka kuiondoa haki ya wananchi kupiga kura na kumfanya mtoto wake awe mtoto wa mfalme na kisha kuendeleza utawala wa kifalme kwa miaka mingineyo.
It would be funny if it was not sad.
Itakuwa ni kitu cha kuchekesha kama sio cha kuhuzunisha.
That is where we are, ladies and gentlemen.
Na hapo ndipo walipo sasa kwao,
While I understand, and we all understand the challenges of the people.
kwamba anaelewa na watu wengine, na sisi pia tunaelewa kwamba changamoto zinazowakumba watu wa Tanzania.
While we understand. Hello.
Samahani.
Thank you. Thank you very much.
Asante, asante sana.
Ladies and gentlemen, while we understand the challenges of the opposition here in Tanzania today,
Mabibi na mabwana, pamoja kwamba tunaelewa changamoto zilizoko Tanzania hivi leo,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
allow me to say that the opposition in Tanzania,
naomba uniruhusu kusema kwamba upinzani Tanzania
and indeed the entire political terrain, the entire political situation,
na katika hali nzima ya kisiasa
is not where you want it to be,
si katika hali unayotaka iwe,
but you're certainly on the way to recovery.
lakini upo katika harakati za kuweza kupona na kuelekea mbele.
Many of us envy where you are already.
Sisi wengine hapo ulipo hivi sasa,
You can be sure that I will leave going to Uganda knowing that it's actually possible to recover.
ataondoka hapa akirudi Uganda akiamini kwamba inawezekana kupona, inawezekana kupona majeraha.
First of all, I am encouraged by the resilience and the strength of the members of Chadema when you were in prison.
Anatiwa moyo sana na namna ambavyo wanachadema tuliendeleza ukakamavu, tuliendelea kupambana, hatukukata tamaa kipindi ambapo mwenyekiti wetu alikuwa ndani.
And I'm also encouraged, Mr. Chairman,
Na pia anatiwa moyo
by the steps that you are taking, that are being taken to resolve the political lockup here in Tanzania.
na hatua ambazo mwenyekiti amezichukua tangu alipotoka jela za kuhakikisha ya kwamba tunarekebisha hali ya kisiasa Tanzania.
I am encouraged by the dialogue that you have initiated.
Anatiwa moyo na mazungumzo ambayo mwenyekiti amekwisha yaanzisha.
We all believe in dialogue, Mr. Chairman.
Wote tunaamini katika mazungumzo.
But unlike in Uganda, where General Museveni's kind of dialogue is, how much do you want?
Pamoja na kwamba kule Uganda mazungumzo ambayo yanaweza kutokea wakiwa na Museveni, anawauliza kwamba unataka shilingi ngapi?
Here in Tanzania, I see you talking about Katiba Mpya and all that.
Hapa Tanzania anatusikia tukiongelea katiba mpya na hayo mengineyo.
I will, however, say this, Mr. Chairman,
Lakini pia atasema yafuatayo, Mheshimiwa Mwenyekiti,
to you and to all the political leaders and religious leaders and all the noble citizens of Tanzania,
kwako mwenyekiti na viongozi wote wa kisiasa walioko hapa, viongozi wa dini walioko hapa na wananchi wote walioko hapa,
that every constitution that I've had a chance to read here in Africa and all over the world
kila katiba ambayo amepata nafasi ya kuisoma hapa Afrika na hata katika nchi zingine za dunia,
elevates the power of the people above everything else.
katiba inanyanyua, inaleta nguvu ya wananchi ni kubwa kuliko kitu chochote kile.
I therefore want to encourage you and the leadership to put people first,
Na hivyo anataka kututia moyo sisi, kumtia moyo mwenyekiti na viongozi kuendelea kuwaweka watu kama wa kwanza,
to make all your political engagements people-centered.
kufanya kila mikutano, kila hatua tunayofanya iwe ya kuwaweka wananchi kwanza.
It should be for and about the people.
Inabidi iwe kwa ajili ya watu na kwa watu.
That is why even our elder Generali was mentioning, he said he's not a member of Chadema, but he is connected to Chadema because of people power.
Na ndio maana mzee wetu Jenerali aliposimama hapa alisema yeye si mwanachadema, lakini kinachomuunganisha na sisi ni kupigania nguvu ya umma.
When I entered politics myself,
Alipoingia siasa yeye mwenyewe,
it was not because I was too educated.
si kwa sababu alikuwa na elimu sana,
It was not because I was the most knowledgeable,
si kwa sababu alikuwa na maarifa mengi,
but because the idea that I was representing was people-centered. Therefore, people could easily connect to us.
lakini kwa sababu mawazo aliyokuwa akiyawasilisha ni mawazo ya
The biggest factor and indeed biggest resource in any politics is the people.
Kitu cha muhimu katika siasa, nguvu kubwa, mali kubwa katika siasa ni watu, rasilimali watu.
Everything will be done. Everything will be done.
Kila kitu kitafanyika,
Everything will be said, especially by the politicians.
kila kitu kitasemwa, hasa na wanasiasa,
But you can mark my words, the people of Tanzania will have the last word.
lakini utaamini maneno yangu kwamba Watanzania watakuwa na neno la mwisho.
Therefore, let's make everything about the people.
Hivyo basi tuchukue kila kitu ni kuwahusu watu.
It is definitely a good idea to have a new constitution.
Ni wazo zuri sana kutafuta katiba mpya,
But allow me inform you
lakini naomba mniruhusu niwafahamishe.
that in Uganda we have a very good constitution.
Lakini kule Uganda tuna katiba nzuri.
I would brag that we have one of the best constitutions in the world.
Anaweza akasema kwamba wana katiba nzuri dunia, katika watu ni katiba nzuri nchini mwa duniani.
Even when General Museveni has changed the constitution many times,
Pamoja na kwamba Museveni amebadilisha katiba mara kwa mara,
we still have a good constitution.
bado wana katiba nzuri.
However,
Pamoja na hayo,
our constitution is not respected.
lakini katiba yetu haiheshimiki.
The law in Uganda is just as good as the paper on which it is written.
Sheria ya Uganda ni kama ni nzuri kama kwenye ile karatasi ambayo imeandikwa.
Therefore, we must empower the people to be able to uphold and stand for that constitution that we want to have.
Kwa hiyo lazima tuwatie wananchi moyo ili waweze kusimama na kuitetea katiba ambayo wataiandika au katiba yao ya nchi yao.
I want to encourage you, Mr. Chairman, and the entire Chadema,
Nataka nikutie moyo mwenyekiti na Chadema kwa ujumla,
to encourage young people to get interested and actively involved in their politics.
wahamasishe vijana wengi waje washiriki na wawe sehemu katika siasa yetu.
Africa is a very young continent,
Afrika ni bara changa,
and the future of Africa depends on the young Africans understanding where they want to go and getting involved in the decisions that are being made for them.
na hivyo basi mafanikio ya Afrika yanategemea sana wale vijana, kama tutawashirikisha wawe sehemu ya mageuzi katika nchi zao.
Let us focus on the power of those young people, ladies and gentlemen,
Lazima tuweke nguvu katika hao vijana, mabibi na mabwana,
especially the young people.
sasa hasa watu wale wadogo, vijana.
Let us always remember
Siku zote tukumbuke,
that people power is stronger than the people in the power.
siku zote tukumbuke kwamba nguvu ya umma ina nguvu kuliko watu walioko madarakani.
We, the Christians, we are taught that the voice of the people is the voice of God.
Sisi Wakristo tunaambiwa sauti ya watu ni sauti ya Mungu.
Therefore,
Hivyo basi
we should read the signs.
tusome alama za nyakati.
Let us read the signs.
Hivyo basi tusome alama za nyakati.
For example, it is not coincidence that today, as I speak to you,
Si bahati mbaya kwamba leo ninavyozungumza na nyie,
the president of Tanzania is in Uganda,
Rais wa Tanzania yuko Uganda.
and the president of Uganda is in Tanzania. Thank you.
People!
Peoples! Peoples!
Anasema si bahati mbaya kwamba leo rais wa Tanzania yuko Uganda na rais wa Uganda yuko Tanzania.
Let us read the signs, ladies and gentlemen.
Tusome alama za nyakati, mabibi na mabwana.
Let us remember that we who are struggling for democracy
Sisi ambao tunapambania demokrasia
should be as united as those that are struggling to undermine democracy.
inabidi tuungane kama wale ambao wanapambana kukandamiza demokrasia yetu.
We that stand for people power
Sisi ambao tunapambania nguvu ya umma
should be as united as those that are standing for the people in the power.
inabidi tuungane kama wale wanaopambania watu walioko madarakani.
We are as strong as we are united.
Tuko na nguvu kwa kuungana,
and we are as weak as we are divided.
Na hatuna nguvu, ni dhaifu kwa kutengana.
Finally, Mr. Chairman and all the congregation here today,
Na hivyo mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti na watu wote mlioko hapa hivi leo,
I want to assure you that if we continue standing for what is right,
nataka niwahakikishie kwamba tukiendelea kusimamia kile kilicho sahihi,
if we continue standing for what is good for our people,
tukiendelea kusimamia kile kilicho kizuri kwa
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.